From there nikapostiwa Lang'ata Barracks. Nikafanya kazi hapo for over 10 years. Ndio nikakuja nikapata promotion, ndio nikapelekwa Karen Defence Staff College. So nikiwa huko, mwenye nilipata kama commanding officer wangu alitaka kukuwe na maneno ya fraternization, something I personally was not interested. Juu nilikuja Friday usiku nikapumzika hiyo Saturday. Nikapigiwa simu na military police, wakaniambia wanataka kuja kusearch nyumba yangu. So kwa hiyo harakati mimi sikukataa juu sijui, I didn't know anything, sikuona anything coming yenye inaweza kuwa kitu mbaya. Kumbe huyu mdosi alikuwa na funguo za nyumba yangu, alikuja akaplant risasi kwa nyumba. Yes.